Asema utukane Munyamulenge umulumizi musitike bile iko confusion, kisha batenda biutiliser dunia mzima. Banyamulenge ni Bakongolais, je répète exactement yenye président de la République iko anapiganisha bale Banyarwanda biko bataka kutupiéger Rwanda, banataka kutupiéger juu tukorogane. Musitike ile, tuendelee tunaungana hapa. Uvira ni terre ya ba population yote ya Sud-Kivu, toutes les communautés tuungane, tubakie umoya. Na napigia asante sana, tunamaliza ingine réunion sasa na batoto wetu.
Hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika taarifa zetu za habari. Langu jina naitwa Janvier Emmanuel Kaluya, mtangazaji wako wa kila leo kupitia televisheni yako Muteba TV, akiwa anamiliki mitambo. Mahali popote ambapo ulipo, tukaribishe kuweza kujiunga nasi katika taarifa zetu za habari, ikiwa habari ambayo itaungana kabisa siku ya leo kuhusu maendeleo ya Uvira na kile ambacho alichokizungumza liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Purusi wakati alikuwa akihutubia raia wa Uvira kwenye sherehe kabisa za uzinduzi rasmi wa ujenzi wa barabara nambari 5 mjini Uvira, sherehe ambazo zilizofanyika pale maeneo ya Kavimvira, na wakati alikusanya mamia ya watu kutoka shirika za kiraia, viongozi wa mahali pamoja na wanyapara mashirika za kiraia, akizungumza maendeleo ya Uvira, hasa pia kunyanyasiwa kwa wakaaji wa Uvira kupitia boda ya Kavimvira, na hiyo yote kabisa amekwenda kuyapiga marufuku. Kwa hiyo nakuomba uweze kuungana nasi moja kwa moja kupitia televisheni yako Muteba TV ili kabisa uweze kusikiliza kile alichokizungumza wakati ya hotuba yake mjini Uvira, Bwana Jean-Jacques Purusi akizungumza na raia wa Uvira kupitia televisheni yako Muteba TV. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya, kuwa nasi mwanzo kabisa hadi mwisho. Usikose kujiabonner kwenye channel yetu na kushare pia, kupartager kwa wengine, ili kabisa tunapotoa habari zetu wao wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Karibu.
Masasi humu bayaya banalamuka leo, oh, journée ville morte, kesho ainsi de suite. Batu batoto ya masomo banakimbia, wengine banakufa, wengine banalumia. Balisema hapana, bazalendo yuko hapa kutuchunga, kutusaidia na bengine tuungane. Ndio vile tunafurahi kama ile délégation ilikuya na tulikala na batoto wetu wazalendo, tulikala na maorganisation ya société civile, ba jeune, batu wa droit de l'homme, ba commerçant, bakubwa wote, kusudi tusikilizane kwenye hatupatane, tuikale pamoja. Na ndio hivyo mwele ile état d'esprit, basi tudanganye ennemi Rwanda iko nataka tukorogane juu bakamate hapa, mwa comprendre. Musidanganyike asema utukane Munyamulenge umulumizi, musitike bile iko confusion, kisha batenda biutiliser dunia mzima. Banyamulenge ni Bakongolais, je répète exactement yenye président de la République iko anapiganisha bale Banyarwanda biko bataka kutupiéger Rwanda, banataka kutupiéger juu tukorogane. Musitike ile, tuendelee tunaungana hapa. Uvira ni terre ya ba population yote ya Sud-Kivu, toutes les communautés tuungane, tubakie umoya. Na napigia asante sana, tunamaliza ingine réunion sasa na batoto wetu wazalendo, na tulicréer kitu wanaita cadre permanent de concertation pour la gestion de la crise sécuritaire au Sud-Kivu. Ile cadre permanent muko société civile, maorganisation ya banamuke, monsieur le maire, ba gouvernement provincial, ba députés provinciaux, kusudi na wazalendo na FARDC na si ba gouvernement, ba député tuingie pamoja. Kama kuko problème yote natoka, tunaikala mwele cadre tunairégler. Na ndio maana tulisema kwa gisi Mungu asaidie, franga ya pétrole, kila camion ya pétrole iko inaingia pia itakuwa inalipa sasa 1000 dollars américains. Ndio tulipatana na ba commerçant ba pétrolier, 1000 dollars américains par camion. Mwele 1000 tutakuwa natosha mo 400 dollars tunatia pembeni juu ya ile cadre permanent en concertation ikuwa nasaidia kusudia batoto wetu bebiko natusaidia kuvita bazalendo kusudi basipate basikose kitu kiloko kwa kuchakula. Ndio nikale nikacontribution kaloko tu ka province. Sawa? Njo ile na kale ka geste ka kwanza, donc njo maana na nyinyi mtusaidie fraude isikuwe inaingia tena. Basi camion moja ikiingia itasaidia batoto wetu benao biko ku front. Haiko vile. Camion moja ni 1000 dollars. Kama kuna ishi tunasikia kasi. Eh bwana, tuko na 130 camion ndio lare ngapi tuko na chunga? 130,000. Et non 182,000. 182 camion ishaingia. Munasikia ndio lare ngapi? 182,000 dollars. Na mwaile muko lare ngapi ya ba petit yetu? Ngapi?
78 000 dollars. C'est-à-dire mwa hii 2 semaines tutafanya nguvu mwa ile 188 000 tutoshamo 78 000, donc 40% ndio tutatilia bapetits nabo bote pamoja na ile cadre bakuwa na jiretrouver, na tuna espérer que ile itasaidia que mabarrières mabarabara ziishe, ma torture, violation droit l'homme ziishe, mais bapetits yetu biko ku front nao bakuwa banadame hayo vile.
Hapo.
Na tunapigia asante tena bandugu wetu wazalendo bebiko représentés hapa, bandugu wetu wazalendo biko ku front ba FARDC na bengine bote, na tuendelee tunaungana tu la main dans la main. Ndio. Mimi nawapigia asante sana, tuendelee tunasikilizana na tuende tunaungana mkono kusudi bitu biende bien. Mkubwa wa nchi mu cadre ya kurenforcer hapa kwetu alidécider kunommer commandant wa mupya wa polisi yetu ya Congo. Donc commandant wa police nationale congolaise PNC, tuko na commandant wa mupya anatokea Lubumbashi en la personne du général Madembe Flo. Usimame bakone bwana.
Très bien. Ah, merci. Très bien. Merci.
Merci.
Merci. Wa kwetu Muvira tushamuona.
Hapana, huyu alishatumika hapa miaka.
Ni Muvira Ni Muvira wetu.
Munamuyua? Hapana.
Ni Muvira.
Asante sana ndugu wapenzi. Donc tuko na commandant mpya wa polisi. Ndio hivi wa ndugu wapenzi, hivi tutaendelea tunaungana mkono kusudi bitu ikuwe bien. Na bayaya walikuwa nasema oh, Purusi alikimbiaka na lala Burundi, hamkusikiaka ile kope ile franga kiloko munalipaka kuuza carburant, tulikamata mo kilo kilo tunatia pembeni, tuisha fikisha ngapi? 650 000, 650 000 dollars américains, na zile ziko ku compte ya province depuis tulitoka Bukavu mpaka leo. Donc félicitations kwa commerçant yote. Ile franka pamoja na bapétrolier na société civile na bakubwa hapa tulidécider on va utiliser ça pour construire combien de kilomètres de pavés dans la ville d'Uvira? Kilomètres ngapi? 7,5 pour la ville de Uvira et na kwenu et 6 kilomètres à Baraka. Parce que na ile sawa, ile ni sawa. Merci petit yangu. Donc ile merci petit yangu. Donc ile franga tulishafanya enquête, tulituma équipe Fizi, Baraka parce qu'il faut satisfaire électorat mwenzetu naye nadhani balishafanya investigation na balisha sélectionner mabarabara yenye itakuwa ni barabara gani yenye itakuwa iko concerné hapa Uvira, route Mwami na Espoir munazikone, sawa. Na ndio maana tunaomba société, tulishamalizana na mabanki na société yenye iko sélectionnée bafanye mbio mbio batupatie dernier rapport juu banki ilisha itika iko tayari kuvirer ile franka ku compte rapidement juu makazi yaanze. Tunaomba Mungu que peut-être uposho mbili itakuya nayo tutenda inaugurer début ya ile kazi ya ile pavé ya Baraka na Uvira. Juu tulisemaka tulipana promesse hapa hivi tunafika hapa ifo tunaacha trace hapa iko vile sawa. Mena kitu ingine ni kusema kama tunatoka kutuma mission ilienda tulituma mission Inde, kulikuwa baindi balikuyaka hapa il y a pas longtemps, na tulituma na si délégation ya Kabambi Inde ilikuwa conduite par adjoint wetu hapa Jean-Jacques, maître Jean-Jacques Lakano, na ile délégation ya province inatoka Inde. Mulifanya siku ngapi bwana? Banafanya 2 semaines kule. Ile mission itakuwa kutufanyia maendeleo hapa parce que tulivisiter sucrerie moya banajenga Burundi, tubambia bakio tutengenezea sucrerie ya Kiliba na baliitika batakuya. Ile mission Merci petit yangu, ndakuwa candidat hapa. Ndio vile mutanivote hapa. Ndio vile. Sasa njoo hivi bamasta tutafaa vile, donc bale batakuya na tunaespérer que Mungu akibarikia batakuya le 29, tulisha wapatia invitation du 29 au 12 octobre, 29 septembre 12 octobre, juu ya kujenga kuanzia kwa ile sucrerie ya Kiliba. Mekuko wengine maprojet ya mabalabala na ya mapanneaux solaire ya kutia électricité na mabarrage hydroélectrique, mais ile ya Kiliba iko ya lazima sana, na ndio maana muliona tuliencourager ministre wetu Aimé Boji Sangara, ministre wa industrie, aende kule, asitoke hapa yafika pale Kiliba, aende angalia. Balituambia kama investissement ya kutia mule ile ba Tanzania balikuwa mule ilikuwa ya 39 millions de dollars américains, na ile 39 millions bale bahindi biko prêt kuirudishia bale ba Tanzania kusudi hao bakamate na kazi yanze. Na mwenzetu Aimé Boji alisema naye atasaidia kabisa, na ndio nibambia wale bahindi mbele bafike hapa, baende kwanza Kinshasa basigner contrat kule na ministère ya industrie na barudi hapa rapidement tumalizane nabo kusudi ile makazi yanze. Maintenant mimi nafurahi sana kuona kama engagement zenye mkubwa wa nchi iko na tenir. Alisemaka ile sucrerie ya Kiliba nayo ni priorité, mais na ile usine iko nafaa bunga kule ndio banaita. Monsieur le ministre, jina yo nini? Ile industrie ya bunga kule ni Bwegera BAB, ni kusema nini? Bio Agro Business. Mnajua ile usine ya bunga Bwegera? Ndio petit. Ah, toka. Soko unapita pale huko unaona. Unaona ile ba industrie ba usine pale.
Hata tunaiona.
Wanatengeneza bunga pale. Mais sasa batai renforcer kusenza tosha bunga mingi. Iko nasaidia huko. Petit anataka créer confusion hapa. Sasa simuko mnaona? Na tuendelee tunawatia pression kusudi baanzie kule ku rond point kule ku douane bapande na wingi baanzie hapa bashuke. Tena tunafanya ile pression na Mungu akibarikia en tout cas wapi ngambo gani?
Ya kule chini nasimama.
Mu frontière.
Iwa pole pole.
Sawa, merci petit yangu. Monsieur le ministre de l'infrastructure, unasikia? Njia iko kidogo, kazi haziendeke bien. Kuya huku. Ngoya ngoya ngoya. Njoo ministre wa mabarabara huyo ba. Sasa utuambie kama ile njia inachelewa, qu'est-ce qui bloque? Wanasema kutoka ku douane mpaka yulu inachelewa.
Bon, effectivement ni constat ya population. Vile munajua société yenye iko na marché ya ile projet kutoka donc, kutoka pro nani frontière mpaka Ruzizi biko na shida, balikuwa na shida moja. Oui, frontière mpaka rond-point Kavimvira wako na shida moya, mais tuko na régler yayo, je crois d'ici là bata relancer ba travaux zote. Bon, shida ilikuwa problème ya financement, balikuwa na problème ya oui, balikuwa na problème ya financement, mais il paraîtrait que franga déjà ilishaingia. Na ya pili ilikuwa dossier ya carburant, mais je crois que non, on a déjà résolu ça, donc d'ici là ils vont reprendre les travaux.
Muendelee munakuwa vigilant ba petit. Kama munaona nachelewa tabu siku munakia kusignaler. Na kuambia kama bientôt gouvernement provincial itahama pale kwenye iko. Tuko tunatengeneza njo ile hotel munaona Bahari Beach mnaijua? Tuko naitengeneza déjà, makazi ilishaanza, njo kwenye gouvernement provincial na logement zetu zote zitakuwa, mais en attendant tuko tunalala hapa, hakuna problème. Merci sana, Mungu akwe na nyinyi. Kilalo nani?
Kilalo hii, kilalo kenye unapita.
Kilalo nani?
Acha kwanza niulize.
Monsieur ingénieur, hii kilalo iko mu contrat yenu hii?
Hii kilalo hii.
Le pont ici c'est sawa, banasema kama iko mu kilalo sasa.
Atie na njia ya watu wa kupita.
Ngoya potea yangu mtamuuliza.
Okay.
Alidaka lare.
Aisha kula.
Ah, ni mtu mzuri huyu. Vrai type.
Oui, Excellence, merci beaucoup. Ce pont-là, vous voyez, on a déjà commencé. Bientôt, vous allez voir la différence. Et avec votre soutien, j'en doute pas, avec vous, nous allons faire un bon ouvrage.
Respect les standards internationaux. Merci.
Merci sana ndugu. Mko mnaendelea nini?
Dawa ya kisasa.
DGDA. DGDA.
Ni Mama Cesarine, kama vile mheshimiwa liwali anasema, ministre wa finance, industrie, économie, entrepreneuriat, petite et moyenne entreprise, fonction publique na kadhalika. Ni kusema ile yenye munasema tuliwahi kushuka na tukaona ukweli, ila tunawaahidia na kuhakikishia ya kwamba tutajitahidi kunamna yote iwezekanavyo kusudi hiyo matracasserie ipunguke. Kingine tunawaomba tujiepushe na vitu vyote vya njia ya kimagendo, hiyo wanaita mafraude, parce que kama kazi inaingia kwa njia iliyo halali, matracasserie nazo hazikuwake. Asante.
Sawa, merci. Sasa petit, tutabapa numéro. Petit, pana numéro yangu pale. Kama munasikia mtu anabakula lare anabalipisha, munatuita hata usiku. Tuone ule ni nani mwenye kunafaa vitu ya vile juu vinakataziwa. Sawa? Ndio vile numéro, sikia petit, andika 0996 0996 901 061. Ya hivi tutakuwa kuya kusumulisha raia, mnatuuliza vitu tunabambia. Mais mwanataka sasa, kama ni réunion individuelle, unaweza niita, tutasumulia na mimi na recevoir kalimoya mposho chaque mardi, mais il faut sur rendez-vous, munaita kwanza. Numéro yangu uko nayo wa? Sawa, takupatia tu. Eh bwana, patie yule bwana numéro yangu antoni. Merci sana wandugu wapenzi.